Ni kweli Harmonize amuiga Diamond?
Yaani kwa haraka haraka tu, kwa hata wewe kwa kutazama naweza kusema ya anamwiga.
Unahisi kama ni sahihi yeye kumwiga Diamond?
Sio sahihi, sio sahihi, na ndio maana mimi nimekuwa mstari wa mbele sana kukemea. Najua mimi ninapozungumza nishasema hapo mwanzo kwamba mimi siongei kama chawa, siongei kama shabiki, mimi naongea kama brother, naongea kama kaka, naongea kama familia Konde Gang, naongea kama ndo yani tuseme yani kuhusu Konde Gang hauniambii kitu. Sio, umeelewa? Na ndo maana napozungumza naongea kwa mafanikio ya kwake yeye mdogo wangu, na kufanikiwa kwake yeye mdogo wangu Harmonize ndio kufanikiwa kwangu mimi kama kaka au kama brother au kama familia ya Harmonize. Kwa hiyo siongei kama chawa, siongei kama shabiki, mimi naongea kama family ya Konde Gang, na ndio maana nasema kwamba haina maana na haina haja ya kuleta ushindani katika vitu vya kama hivi vya kodi private jet au kukodi hizi ndege. Naona hazina mantiki yoyote, bali zinamtoa katika ramani.
Hakuna haja ya kuweza kumkopi Diamond.
Haina haja, haina haja. Na fact yangu moja nairudia tena kwamba mdogo wangu Harmonize awekeze nguvu kubwa sana katika kazi, na kazi yake Harmonize hakuna asiyofahamu, ni mziki, kuandika mashairi mazuri na kuingia studio kurekodi, kutoa ngoma kali basi. Lakini mambo mengine ambayo hayana msingi aachane nayo.
Ni wakati mwingine tena tumeweza kumtembelea kakake na Harmonize kwa sababu yanayoendelea mtandaoni tumehitaji kuweza kupata fakti zake, hasa kwa hili ambalo sasa hivi linaendelea. Swala zima la private jet limekuwa ni kama mvutano na watu wameshatoka katika masuala ya kimuziki, wamekuja katika masuala mazima ya private jet. Brother, nakuaje?
Ya fresh mambo ya kama kawa ya kwema.
Kama kaa kwema, siku hizi ni mwendo wa private jet bwana.
Naweza kusema kitu kimoja katika maisha. Kwanza mimi nitazama moja kwa moja katika uhalisia wenyewe wa ufanyaji wa kazi au mziki. Ukumbuke kwamba mdogo wangu Harmonize ni mwanamuziki mkubwa sana na ni nguli nchini Tanzania na nchi za jirani pia, au tuseme East Africa yote, hakuna siofahamu uwezo wa kuimba na kutunga mashairi, kwa maana ni kuandika. Kwa hiyo tuseme kabisa kwamba mdogo wangu katika swala la uimbaji mziki au uandaji mziki na kila kitu, Harmonize ni habari nyingine. Lakini sasa hivi kumeibuka wimbi kubwa ambalo ni la private jet, yani kwamba nani anafaa nani asiyofaa. Ukweli usiopingika ni kwamba mdogo wangu kwa sasa hivi mimi naona moja kwa moja kwanza angejikita katika masuala ya mziki. Anaposema mziki, unajua namaanisha kazi. Unajua kazi siku zote ndio inakufanya utengeneze maisha kila kitu, lakini ile naona kama sasa hivi kwamba yeye mdogo wangu kuweka kama ushindani wa private jet au kukodi ndege binafsi, naona kama ile itamtoa kwenye reli mdogo wangu. Kwa mimi namwasa sana, hili nishaongea naye mara nyingi sana kwamba ile ya kuweka mashindani katika swala zima la private jet kukodi kidogo angeweka pembeni. Yeah.
Umesema kwamba sasa hivi ushindani wa muziki umehamia katika private jet. Unadhani kwamba hii itasaidia nini katika muziki wetu wa Bongo Flava?
Ya haisaidii kitu. Mi unajua mimi siku zote kwenye nyeupe naweka nyeupe na kwenye nyeusi nitaweka nyeusi pia. Naweza kusema kitu kimoja kwamba unajua siku zote kizuri kinaonekana na siku zote kibaya ndio kinachojitangaza, lakini kizuri kinajitangaza chenyewe. Kwa hiyo mimi kwa binafsi na